Sijawaona.
Una kipi sasa cha kumwambia T.R.Msigwa?
Arudi afanye kazi, atafute timu nzuri ya matangazo mazuri, wapite mitaani, auboreshe dawa ilivyo, basi watu tutaitumia hiyo dawa.
Kuna baadhi ya Watanzania ambao wana matatizo tofauti tofauti, lakini unakuta yupo tu nyumbani na wala hataki kwenda kufanyia ufumbuzi wa tatizo lake. Je, unamwambia nini Mtanzania kama huyo?
Namshauri tiba asili ndiyo tiba ambayo inaisaidia sana kwa maradhi ya sasa hivi. Wengi wana matatizo magumu, wanashindwa kutatua tatizo lao, lakini kama anapata kwenda kutibu na gharama za kawaida, basi mtu anajitibu. Kinachoshindikanika gharama wakati mwingine zinakuwa kubwa, ndio hivyo inashindikanika, lakini kama gharama za kawaida mtu anajitibu, na wengi waliokuwa na matatizo
Je, kuna mtu yoyote ambaye unamfahamu au wewe mwenyewe au ndugu yako ambaye aishawahi kutumia 4A9?
haya. Kuna ndugu yangu alitumia, lakini kwa sasa hayupo hapa.
Je, alikuwa anasumbuliwa na tatizo gani?
Hasa alikuwa anasumbuliwa na tumbo, ile dawa ilimsaidia.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa mawasiliano labda ambayo unawasiliana naye, je, huko aliko anakuambiaje maendeleo yake?
Maendeleo yake ni mazuri na anaendelea vizuri tu.
Wewe mwenyewe je, ulishawahi kutumia tiba asili yoyote?
Tiba asili huwa natumia na matatizo yangu yaliyokuwepo huwa yananisaidia, na kama itarudi tutashukuru.
Sawa, cha mwisho sasa kwa TR, cha kumwambia T.R.Msigwa lakini na wananchi kwa ujumla.
Ajitahidi kuboresha dawa, ajitahidi kwenye matangazo na kupita mitaani, watu wataitikia mwito wake kama kawaida, kama ilivyokuwa kwanza.
Bado tunaendelea kukusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania ambao tunapita timu ya 4A9 kukusanya maoni tofauti tofauti kuhusiana na dawa ya 4A9. Lakini pembeni yangu niko na moja kati ya vijana ambao nimekutana nao maeneo haya kwenda kuzungumzia juu ya 4A9, lakini kwenda kutoa maoni yake. Blaza, habari?
Safi.
Vipi hali?
Hali safi kabisa.
Tunapozungumzia 4A9, wewe unaelewa nini kuhusiana na 4A9?
49 naelewa kama kitu dawa ya kumtibu mtu. Sawa.
Sasa timu ya 4A9 tunapita mtaani kukusanya maoni tofauti tofauti. Sasa kwa kusikia kwako juu ya 4A9, je, unatoa ushauri gani au una maoni gani juu ya dawa hii ya 4A9?
Yaani 49 nacho mshauri 49 kwamba awe na vituo vingi, asambaze dawa kwa wale wanaotaka tiba mbadala watafika. Kuna mshikaji wangu mmoja kwamba juzi hapa alikuja, alikuwa anaulizia tiba hiyo, na mimi nilikuwa bado sijaijua, kama vile mtanielekeza hapa, kama vipi nimuelekeze hiyo sehemu alikuwepo wa mshikaji, nitamuelekeza aende ila apate tiba, na watu wanampenda ni wengi.
Sawa, je, huyo rafiki yako anasumbuliwa na tatizo gani?
Sasa matatizo yake mimi hajanielekeza, ila akasema kuna mshikaji anatibu.